Nimefurahi sana kumsikiliza ndugu yangu Mansur Yusuf Himid, naomba mumpongeze tena kwa kazi kubwa aliyoifanya. Akisema siku zote anazigusa hisia zetu. Mimi ndugu zangu, kwa sababu ya muda, naomba nizungumze mambo mawili tu. Nataka mupate nafasi ya kumsikia Chuma cha Pua, mrithi wa Maalim Seif kuja. Kwa Wazanzibari, tume hii tunaikumbuka sababu ya watu kuachwa na vilema katika nchi hii. Wengine wanatembea na risasi mpaka leo katika miili yao. Kwa Wazanzibari tunaikumbuka tume hii kuwa sababu ya kuengua wagombea ili chama chako kipite bila ridhaa ya umma. Kwa Wazanzibari tunaikumbuka tume hii kwa kuwafuta Wazanzibari kwa maelfu katika daftari la wapiga kura, kuwanyima haki zao za kijana nchi. Kwa Wazanzibari tunaikumbuka tume hii kwa ufisadi mkubwa. Lakini niseme halijatushangaza. Au nyewe mlimshangaa bwana mdogo kusema maneno yale? Unamshangaa nini na rekodi yake inajieleza yenyewe? Kabla ya pale mambo bado yakiwa mabichi, kiongozi aliozunguka Unguja na Pemba, licha ya idhilali kubwa mlomfanyia, kumdhulumu haki yake, na leo mnatoka hadharani kusema wenyewe kwamba CCM haijawahi kushinda katika visiwa hivi katika uchaguzi wowote. Kamtaja hapa ndugu yangu Mansur, mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze pema, Maalim Seif Sharif Hamad. Juu ya yote, mzee yule kazunguka kote, kazunguka kote kuwataka Wazanzibari wa kuunge mkono, lakini hata udongo maji hayajakauka, ukafanya khiana Pandani, ukafanya khiana Konde. Kama sikuingilia kati kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ingekuwa hadithi nyingine hapa. Lakini hatujakaa vizuri, akatuonesha malengo yake kwa kuwachukua watu waliojitangaza hadharani wapinzani wa umoja wa Zanzibari, akawaingiza katika serikali yake. Hatujakaa vizuri, akamchukua Faina akamrejesha katika tume ya uchaguzi. Kwa hivyo anapofanya haya akaisifu tume, hatustaajabishi, anadhihirisha rangi zake halisi. Sasa nimwambie, utapangusa mikono, ukipangusa kila dakika utamaliza vibla vya msikiti, lakini madaraka ya haramu yamefika mwisho 2020, 2025 utaondoka. 2025 utaondoka tukijaliwa inshallah. Na katika hili nimalizie, niwaambie na mambo mawili tu leo. Niwaambie, kawaambia Mheshimiwa Mansur, kwa sababu sisi tunatakia kheri nchi na tunaamini katika njia aliyoiacha Maalim, kiongozi wetu mpya Mheshimiwa Othman Masoud, kawa siku zote anatafuta hatima njema nchi yetu. Hatimaye baada ya miaka miwili na nusu kukaa madarakani, juzi mmesikia ndio kumeundwa kamati ya maridhiano. Katika kamati hiyo hatuendi kufanya maskhara, na kulithibitisha hilo, mmeona chuma hichi kilichovaa viatu vya Maalim Mheshimiwa Othman Masoud kasema situmi mtoto, naongoza mwenyewe kikosi hiki.
Au hamkukusikia? Lakini wajumbe wake watano mnawajua kwamba hatwendi kutania, na tunakuambia 2025 utang'oka ukitaka usitake. Kwa hivyo kachagua Mheshimiwa Othman. Namba 2 yake chuma cha pua Nasor Ahmed Mazrui, mna wasiwasi naye? Namba 3 yake Mansur Yusuf Himidi, mna wasiwasi naye? Namba 4 yake Omar Said Shabani, mwanasheria mkuu wa chama. Namba 5 dada yetu Fatma Fereji, mnamjua nyote. Na tena huku mwisho kabisa mkiani niko mimi Ismail Jussa, mnajua sina uwezo.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi.
Kwa hivyo nachoambia, sitafanya kazi kwa niaba yenu. Tunachotaka kazi hii si yetu peke yetu. Hakuna tena kulala kuanzia sasa. Kazi moja kama ilivyokuwa safari 2010 mpaka 2015, kuanzia leo nataka tupitishe azimio la Paje, hakuna kulala tena mpaka Ikulu 2025. Mko tayari? Mko tayari? Hebu mkono juu kama mko tayari. Asanteni sana. La pili, nabakia nazo dakika mbili tatu. La pili, nimewambia na mambo mawili. Nataka makamu apate muda mumsikie. La pili, wiki mbili hizi mmesikia ghasia sana upande wa Tanganyika huko, hamjasikia? Nongwa, nongwa, nongwa kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano anatoka Zanzibar. Leo imekuwa kila neno Wazanzibari, Wazanzibari, na wanayosema haya wengine hata msingi wafikiria nyinyi, lakini wamedhihirisha yale maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba yaliyomo katika vifua vyao ni makubwa zaidi kuliko wanayodhihirisha katika midomo yao. Chuki dhidi ya Zanzibar. Hasa tunauliza nyinyi, bandari tu, wala mimi hatutaki kuingia katika mjadala kama mkataba halali si halali, hautuhusu, mtajua na wenyewe Tanganyika huko. Mimi nataka kusema nyinyi kwa bandari tu, iwe kweli si kweli, kelele. Sisi tangu 64 mnapora mamlaka yetu, mnatufanya sisi wapumbavu huko. Zanzibar ilikuwa na pasipoti, leo tuna pasipoti sisi? Zanzibar ilikuwa na jeshi la polisi lake, leo tuna polisi? Zanzibar ilikuwa na jeshi likiitwa jeshi la ukombozi chini ya Brigedia Yusuf Himidi, babake Mansur Yusuf Himidi pale. Leo tuna jeshi sisi? Zanzibar ilikuwa na bendera, leo tuna bendera? Maana hii bendera mnaiona, bendera juu ya bendera, mpata kuona wapi duniani nyewe? Tulikuwa na kiti chetu Umoja wa Mataifa, leo tuna kiti sisi? Tulikuwa na uwakilishi katika mashirika yote ya kimataifa, leo tunayo? Tulikuwa na mabalozi wetu mpaka nchi za nje, leo tunao? Tulikuwa na mamlaka ya fedha na kodi na sarafu, leo tunayo? Kila kitu na mengi sina muda wa kuyataja, mmepora kila kitu, mmepora. Mmeifanya nchi iliyokuwa na fahari ikitajika duniani leo imekuwa maskini fukara, kila mtu ombaomba katika nchi hii. Mnafikiri sisi tunaridhika na haya? Sasa tunachokuambia, kama mmechoka tuambieni, sisi tuko tayari kabla nyie tugawane mbao. Lakini kudhani kwamba muungano huu wenye haki ni nyinyi tu, hilo hatulikubali tena Wazanzibari. Ni ama muungano wa haki, heshima na usawa ambao Mzanzibari unampa haki kama Mtanganyika, kama sivyo kaini kwenu, tuacheni kwetu, tutabakia majirani wema katika ukanda huu. Mmelipokea hilo Wazanzibari? Mmelipokea? Mnatunga mkono?
Hebu wanaunga mkono, mkono juu. Asanteni sana Mheshimiwa Diwani, chukua jukwaa lako.
Hapo hapo ulipo, punga mkono.